Maombi ya kupigana vita vya kiroho, sehemu ya tano. Tuanze mstari wa kwanza katika kitabu cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 15. Watakusanyika lakini si kwa shauri langu. Mstari wa pili katika kitabu cha Yeremia mlango wa 51 na mstari wa 20. Wewe u lungu la Bwana ama langu na silaha zangu za vita. Mstari wa tatu katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23 na mstari wa 22. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Mstari wa 4 katika kitabu cha Ayubu mlango wa 3 na mstari wa 25. Biblia inasema, maana jambo hilo nilichalo unipata, nalo linitialo hofu unijilia. Mstari wa 5 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 3 mstari wa 6. Sitayaogopa makundi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Mstari wa 6 katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mstari wa 7 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 105 mstari wa 15. Nasema usimguze Mesii wa Bwana ama don't touch the anointed one. Mstari wa 8 katika kitabu cha Zaburi mlango wa 27 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Inasema katika mstari wa kwanza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Mstari wa pili, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa na kuanguka. Twende katika mstari wa 9. Kabla ya mstari wa 9 tunamalizia hapo. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaongopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Tuende katika mstari wa 9 sasa. Katika kitabu cha Zaburi mlango wa 34 na mstari wa 19, Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nao yote. Tuende katika mstari wa 10 katika kitabu cha Zaburi 35 mstari wa 6. Njia yao na iwe giza na uteresi, malaika wa Bwana ukiwafuatia. Huo ni mstari wa 10. Turudi tuende katika mstari wa 11 katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 26 mstari wa 7. Yasema, nanyi mtawafukuza adui zenu nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Ndio katika mstari wa 12 katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6. Bwana akamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Toka hapo enda katika mstari wa 13. Mstari wa 13 katika kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 17 na 18. Tunaanza mstari wa 17, inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18 unasema, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Toka hapo tuende katika mstari wa 14 katika kitabu cha Isaya 10 na mstari wa 27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzingo wako Utaondoka begani mwako na nira yako shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tuende katika mstari wa 15 ambao ndio mstari wa mwisho. Katika kitabu cha Isaya 30 na mstari wa 17 inasema, 1,000 watakimbia kwa kukemewa na mtu mmoja.